Ndugu zangu, kinachonipa shida tu jambo moja, kwamba ni vizuri tukawekana sawa. Kuna mambo ambayo yanakosewa upande wa wananchi, kuna mambo ambayo yanakosewa upande wa wasimamizi wa sheria. Sasa mimi katika jambo linalokosewa, kama waziri mwenye dhamana ya mifugo, siwezi kumumunya maneno kusema makosa. Mifugo wameingia sawa, wameingia kwenye hifadhi sawa, lakini kuna utaratibu wake wa namna ya kuwakamata, namna ya kuwatunza na namna ya kuwahifadhi wakati umewakamata. Sehemu nyingi mambo haya yamekuwa yakikosewa. Mifugo wanakamatwa, serikali imekamata mifugo, haiwapi maji, haiwapi malisho, haiwapi chanjo, haiwapi dawa mifugo hao. Matokeo yake mifugo hao wanadhoofika, mifugo hao wanakufa. Na mwisho wa siku mwananchi anapokuja kuwahitaji mifugo wake, amekamilisha kwa mujibu wa sheria, anakuta mifugo wote walishakufa, au mifugo wamezoofika, akiwachukua wote wanaenda kufa. Sasa huu ni uvunjifu wa sheria. Hawa mifugo nao wana sheria zao. Mnaposoma sheria ya misitu, mnaposoma sheria ya maliasili na utalii au sheria ya wanyamapori, lazima msome na sheria ya mifugo, na wao wana sheria. Sio tu kwamba ukimkamata ng'ombe unaweza ukamweka tu unavyotaka, unaweza ukamtreat tu unavyotaka. Hapo ndipo viongozi tutakapogombana. Ni lazima mifugo ukikamatwa upewe heshima yake. Na hii ni kwa mujibu wa sheria, ni kwa mujibu wa sheria ya huduma ya mifugo ya mwaka 2008 ambayo inaelekeza kwamba ni lazima mambo haya yafuatwe. Lazima wanyama wapewe haki zao. Hata mtuhumiwa anayo haki yake mbele ya sheria. Hata mtuhumiwa kwa sababu tu basi huyu kapiga au kwa sababu huyu kaua, basi hata chakula haruhusiwi kupewa jamani, hata maji haruhusiwi kupewa. Hata wafungwa nao wana haki zao, hata mahabusu nao wana haki zao. Na ndizo hizi haki ambazo nataka tuelewane kwa watendaji wa serikali wote, muda wote wanaposhiriki katika ukamataji wa mifugo wahakikishe kwamba sheria zinafuatwa. Sheria zinafuatwa. Nilituma watendaji wangu katika huyu meneja wa pori la akiba, na nyinyi ma-DC wawili nataka mlishughulikie lile. Nilivyotuma watendaji wangu, ameenda kuwafukuza mabwana mifugo, mainspekta. Ng'ombe wamekamatwa mule wana miezi mitatu kwenye ile pori la akiba. Nikatuma mainspekta wa mifugo wakakagua hao mifugo, kwa sababu nina taarifa kwamba wale mifugo hawapewi maji, hawapewi malisho, hawapewi chanjo, wala hawapewi tiba. Wanakufa tu. Lakini yule manager akaenda kuwarudisha watendaji wa ofisi wa Wizara ya Mifugo, wakarudishwa, anasema kwamba hawaruhusiwi kuingia. Hawaruhusiwi kuingia kwenye pori lile. Sasa mambo kama hayo hayakubaliki. Kwanza ni kinyume cha sheria. Sheria ya magonjwa ya mifugo namba 17 ya mwaka 2003 inawapa uwezo hawa mainspekta wangu. Kifungu cha 26(1)(a) kinawapa mamlaka ya kuingia mahala popote palipo na ng'ombe. Mahala popote, iwe ni game reserve, iwe ni hifadhi ya misitu, iwe ni chumbani, maadamu kuna ng'ombe mle, wanaruhusiwa kuingia mpaka ndani ya chumba cha mtu kama wana uhakika kwamba kuna mifugo mle imo. Kwa hiyo kitendo cha kukataza mabwana mifugo wangu kuingia kuwakagua wale mifugo ni kinyume cha sheria, na yule afisa alitakiwa akamatwe siku hiyo hiyo. Alitakiwa akamatwe siku hiyo hiyo kwa kuvunja sheria. Katibu wa mifugo, uwatume tena maafisa wakawakague wale mifugo.
Sawa mheshimiwa.
Na mwambie Mheshimiwa DC, kama watawakataza mchukue askari muende mkakague mifugo, lakini yule achukuliwe hatua, yule manager ambaye anaresist kuwafanya nyinyi msifanye jukumu lenu hilo la ukaguzi wa mifugo ambalo mmekabidhiwa kisheria. Na ndio hicho ninachokisema kwamba watu wanajisahau, wanadhani kwamba ukisoma hasa wewe unawezaje kusoma ya misitu ukasoma ya wanyamapori na unajua umekamata ng'ombe, kwa nini ya ng'ombe usisome? Kwa nini ya mbuzi usisome? Na sheria naye anayo sheria ya mbuzi na kondoo na yeye sana sheria. Kwa nini hizi unaweza kuzisoma vizuri, hii ukashindwa kuisoma? Kwa hiyo hilo ni lazima tuelewane. Lakini lingine ni utozaji wa faini. Utozaji wa faini. Utozaji wa faini wowote, tozo yoyote, faini yoyote ya serikali inatozwa kwa mujibu wa sheria. Huwezi ukatoza tu faini ukaamka leo ukasema mimi natoza faini leo kiasi kadhaa. Hairuhusiwi. Na ukitoza hivyo umedhulumu.
Umedhulumu mfugaji, na inatafsiriwa kwamba kwa sababu sasa wewe hizo fedha unazipeleka wapi? Kwa sababu serikali yenyewe imesema kwamba kama ni kiwango cha mifugo imeingia kwenye hifadhi, faini yake ni kadhaa, lazima utoze hiyo hiyo. Ukitoza tofauti, tunaanza kujiuliza mwenzetu ulikuwa na maslahi gani ndani ya faini ile? Ulikuwa na maslahi gani zaidi ya serikali? Kwa sababu serikali kama ingeona shilingi 10,000 au shilingi 20,000 ni ndogo, ingepandisha kwa utaratibu uliowekwa. Kwa nini faini itozwe tu kutoka mahala popote tu mtu anasema kiwango chochote? Mkuu wa wilaya, wewe ndio waziri wa mifugo uliyeapishwa kwa mfano kusimamia hii sekta. Wafugaji wako wanatozwa faini ya kufikirika tu kichwani na mtu yoyote, utajisikiaje? Haya sio hapa tu, nimeyaona sehemu nyingi. Mfugaji anakamatwa, anaambiwa kila kichwa 100,000. Sasa unamuuliza kwa sheria gani? Iko kifungu gani? Tuletee basi. Huletewi hata karatasi ya hapo. Anakwambia bwana, sisi tumetoza 100,000 kwa sababu tulikuwa na gharama kubwa sana ya ulinzi, tulilipa vibarua, tulifanya nini. Namwambia basi niletee orodha ya watu wote uliowalipa na kuwasainisha hizo gharama na mafuta ulioleta, lete zile risiti zote tujumulishe, alafu tuone hizi fedha ulizokusanya unazipata, unapata, huwezi kuletewa orodha ya watu waliowalipa na gharama anayoizungumza yeye kwamba alitumia kwenye ulinzi, huwezi kuletewa. Huwezi kuletewa. Lakini unauliza fedha hizi mmeziweka akaunti gani? Niletee basi pay slip ili nijue akaunti ya fedha hizi umeziweka wapi. Wengine fedha hizi zinaishia kwenye mifuko ya wachache. Hata serikali yenyewe haipati chochote. Sasa baada ya kusema hayo, baada ya kuzungumza hizi changamoto zote, na kabla sijahitimisha, napenda tu niseme kwamba mimi Luhaga Joelson Mpina, waziri wa mifugo, siwezi kusimama hapa kwa ajili ya kudefend mhalifu. Siwezi kusimama hapa kwa ajili ya kutetea mwananchi au mfugaji yoyote mhalifu. Siwezi kufanya hivyo kwa kiapo na kwa mamlaka niliyopewa, siwezi kufanya hivyo. Lakini ninachotaka tuelewane katika uchukuaji huu wa hatua. Uchukuaji wa hatua usiozingatia sheria sitakubali. Sitakubali. Na nitafuta maamuzi yote yaliyofanywa ambayo yamekiuka utaratibu wa sheria yanayohusika na sekta yangu hii ninayoisimamia. Sasa kwa kuwa nimekuta mifugo imekwisha kutolewa na hili la uhifadhi, hii ya swaga swaga niachieni, nazungumzia hili swala la leo. Wale wenye ng'ombe mtapata maelekezo baadaye haya nitakayoyatoa.
Tulipoteza kama na 31 nimechukua 25, si bado nimepoteza?
Anda oye. Anda oye. Nasema hivi, mimi sitoweza kumtetea mtu gani? Mhalifu yoyote. Kwa hiyo awe mwananchi, awe mtendaji wa serikali, siwezi kufanya nini? Kumtetea. Kwa hiyo na nyinyi wananchi, kama mnapovunja sheria, mimi msitegemee kwamba waziri wa mifugo atasimama kututetea hata kama tumevunja nini huko siko. Lakini mkionewa, ndio maana mtaniona kila mahala niko bega kwa bega na nyinyi. Sasa kwa kuwa tumezunguka na tumeona haya yote mengine ambayo yaliyojitokeza, pamoja na mapungufu haya yote tuliyoyaona, kuna mapungufu kama hayo ya ukaguzi wa mifugo, ukamataji wa mifugo, utozaji wa faini usiozingatia sheria na mambo mengine ambayo mmeyazungumza kama ya mpaka. Ninatoa maelekezo yafuatayo. Maelekezo namba moja kabisa ni swala zima la mipaka, kama ambavyo nyinyi mmelizungumza, na kwa jinsi nilivyoliona, mkuu wa wilaya wa Chemba pamoja na mkuu wa wilaya wa Singida wanahitaji pia kupata uongozi mwingine Kuwasaidia katika kuhakikisha kwamba mipaka hii inawekwa vizuri. Kwa hiyo ninaagiza mkuu wa mkoa wa Dodoma, mkuu wa mkoa wa Singida, wote kupitia ma-DC wao, wa Singida vijiji, wa Singida pamoja na Wachemba, pamoja na katibu mkuu mifugo, atatuma mtu wake, timu yake, katibu mkuu mifugo, kwa sababu kuna mambo ya mara mahala pa kunywesha mifugo mara, na yeye ashiriki katika hiyo timu itakayokuja kufanya uhakiki wa mipaka pamoja na kuonyesha mipaka ilikopita na changamoto za kiufugaji zilizoko katika maeneo haya. Na kazi hiyo na timu hiyo ifanye kazi yake na kumaliza jambo hili tarehe 15 mwezi wa 12 mwaka 2012. Kwa hiyo viongozi hao wakuu wa mikoa wataratibu jambo hili, watatuma watendaji wao au kwa namna wenyewe watakavyoona inafaa, lakini na wizara na yenyewe italeta wawakilishi wake. Wilaya zinazohusika zote zitakutana hapa, lakini watashirikishwa pia viongozi wa eneo hili pamoja na watu wengine muhimu ambao watasaidia katika kuweka hili swala la mpaka likae sawa sawa. Ninachosema tu kwamba toeni ushirikiano kwa timu hiyo itakayokuja tarehe 15 mwezi wa 12 mwaka tarehe 15 mwezi wa 12 mwaka 2017. Watakapokuja hapa wapeni ushirikiano wa kutosha ili tuweze kufikia mwisho wa mgogoro wa mpaka. La pili, nataka nisisitize, nilishatoa maelekezo, na kwa sababu hapa kuna vyombo vya habari na kwa sababu nina wananchi hao wafugaji, nilishatoa maelekezo ya kwamba mahala popote ambako kunafanyika operation ya mifugo, mahala popote ambako kunahusisha wafugaji kuhamishwa kupelekwa eneo jingine, Wizara ya Mifugo ipewe taarifa. Nilishatoa maelekezo haya na yarudia tena, haitakubalika na hairuhusiwi kufanya operesheni za mifugo kuhamisha wafugaji bila wizara husika kuipa taarifa. Kwa hiyo ni lazima operesheni hizi zote lazima wizara yangu ipewe taarifa, na hii ni kwa nia njema tu, sio kwa sababu ya kukumbatia wahalifu. Hapana, ni kwa sababu sisi kama serikali tuwe na uelewa wa pamoja. Mimi kama waziri mwenye dhamana siwezi kukubali nasikia tu ng'ombe fulani walishakamatwa au wafugaji fulani walishakamatwa, leo wana mwezi mzima, sina taarifa. Mbona mkitaka kufukuza hata swala mmoja tu, watu wa wanyamapori mnawajulisha? Mbona mkitaka kugusa swala la ardhi hapo hapo mtawaambia watu wa ardhi? Kwa nini hii swala la mifugo linakuwa ni gumu kutoa taarifa? Na operation hizi huwa zinafanyika si kwa siku moja. Sasa inawezekanaje upange operation kwamba tutafanya wiki ijayo, mpaka unakuja kufanya operation, mpaka unakuja kumaliza operation, wizara inayosimamia haijapewa taarifa? Hili sintokubali, na nitaanza kuchukua hatua kali sasa kwa watendaji wa serikali wote ambao wanadhani kwamba wanaweza kufanya hivyo bila kujulisha wizara inayohusika.